Vipi, karibu tena kwenye channel yangu kwa jina Bariki. Leo nakuja kuonyesha jinsi ninavyotengeneza salad au tuseme kachumbari ambayo inafanya unaweza ukapungua ukila hivi mara kwa mara na kupata ngozi yako ikawa vizuri, ikapendeza, ikawa na mvuto. Na mboga mboga zangu ambazo nimechanganya hapa na karoti moja, nusu ya pilipili hoho na utango na nyanya mbili na vitunguu na saladi. Lakini sio lazima, kama una salad sio lazima iweke, unaweza kuchanganya tu hivi nyanya, tango, karoti na pilipili hoho na vitunguu, unaweza ukachanganya hivyo. Sio lazima uweke salad. Na mimi kwa leo nitachanganya na samaki, lakini sio lazima uweke. Unaweza kuweka mayai, unaweza kuchanganya na nyama ya kuku kwa mfano, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuanze kuweka mchanganyiko wetu. Tunaweka, tunakuja kuweka matango yetu, kila kitu ambavyo nimesema, na unaweza, sio lazima uwe na salad kuweka hivi. Kwa hiyo nikimaliza na limau yangu, nusu limau, unaweza kuweka kiasi chochote kile ambacho unachotaka wewe, nafatana umetengeneza kiasi gani au unataka limau kiasi gani. Kwa hiyo nakamulia limau yangu kwenye nani yangu. Ishi kunaingia. Nikishamaliza kuweka limau, chukua chumvi kidogo naweka. Sijapima, unaweza kuweka chumvi kidogo kidogo sana, isiwe nyingi. Ya, ukimaliza, sio hii hapa sio lazima uweke. Kuna mafuta ya nini haya? Ya olive. Ya. Yako hivi. Unaweka ili tu. Sijui kwa nini wanawekaga mafuta mimi kwa kweli, lakini mazuri. Mimi nawekaga kusema kweli hata mafuta sipimi. Naweka tu kile kiasi ninachotaka mimi cha mafuta. Nikimaliza naweka viungo vingine ambavyo ni vya salad, lakini ambavyo kama huna sio lazima. Ukishaweka chumvi na limau inatosha kabisa, ambavyo ni hivi hapa. Inaongeza tu ladha kwenye salad yako. Kama unavyo unaweza ukaweka. Na hii hapo unaweka kiasi gani kile ambacho unataka wewe, sio lazima upime. Unaweza kuweka kile kiasi unajisikia ni sawa kwako. So, nikimaliza nachanganya salad yangu. Kwa hiyo hivi ndo salad yangu ilivyokuwa. Unaona, yani mchanganyiko jinsi ulivyo, unatamanisha kwamba yani utapenda wewe mwenyewe tu, yani utapenda wewe mwenyewe kuila, kwa sababu ni mboga mboga tu na mchanganyiko wake unakuwa ni mzuri, unakuwa uko fresh. Kwa hiyo yeah. Na hii nimesema unaweza kusaidia, unaweza ukapungua ukila hivi mara kwa mara, labda kila siku ukala salad yake au tuseme kachumbari. Na sio lazima kama nilivyosema, sio lazima yani sio lazima uweke hivi vitu vyote. Unaweza kuweka nyanya na kitunguu na karoti, yani tumia vile vitu ambavyo ulivyo navyo nyumbani, itakuwa ni sawa. Na ukifanya hivi ukawa unaweka hivi, labda unakula na mayai, unakula na kuku, unakula labda na kipande kama tuseme cha nyama, lakini sio nyama nyingi, unaweza ukapungua. Na tukumbuke kwamba mboga za majani zinaupa mwili wetu vitamin, unapungua na unafanya ngozi yako, unafanya afya yako unajisikia vizuri. Ya, kwa hiyo unaweza ukajaribu na wewe nyumbani, ukiona ni sawa, sawa, unaweza ukaendelea. Set. Hapa nimeweka samaki zangu ambazo nilikuwa nimeshakaanga. Ya, tuone. Na ukishafanya hivi unaweza kula na mkate ukitaka. Kama mtu huwezi kula hivi ukashiba, unaweza kula na mkate, unaweza ukachukua wali ukala, kitu chochote kile. Lakini pia unaweza, mimi napenda kula hivi tu, sili wali, sili kitu kingine, nakula hivi, nimeshiba, nalala. Na tangia nimeanza kula hivi, mimi najisikia vizuri. Yaani kwenye mwili wangu najisikia kabisa nipo vizuri, nipo fresh. Fresh. Ya, kwa hiyo ndio hivyo kwa leo. Asanteni sana. Na kama una maoni yoyote, usisahau comment na kulike na kushare hii video iwafikie na wengine.
Tuonana kwenye video nyingine. Kwa heri.